Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Talaqu almarid. Alizungumzia shekhe kipengele au sehemu iliyopita, alizungumzia nikahul marid, ndoa ya mtu mgonjwa. Je, talaka? Idha talaqa almaridu marada almauti zawjatahu almadkhula biha talaqan ba'inan bighairi ridaha, akiacha mgonjwa aliyekuwa anaumwa maradhi ya kufia kumwacha mkewe ambaye ameshaishi naye, talaqan ba'inan, talaka iliyokuwa bainan, sio talaq raj'i ya kumrejea, bainan bighairi ridaha, pasi na ridha yake. Fa inna at-talaqa yaqa'u 'inda al-fuqaha'i illa annahum ikhtalafu fi mirathiha. Wanazuoni wa fiqhi wakasema talaka inapita kwa sababu talaka hailazimu ridha ya mke. Fa inna at-talaqa yaqa'u 'inda al-fuqaha illa annahum ikhtalafu fi mirathiha, lakini wakakhtalifiana katika suala la kurithi kwake mwanamke huyo. Qaulu al-jamhur ila annaha tarithuhu raddan liqasdi az-zawji as-sayyi. Kauli ya jamhur wakasema atarithi ili kuishinda na kuirudi lengo la mume ovu, alladhi arada bihadha at-talaq hirmanaha min almirath, mume ambaye kwa kumwacha kwake huku mkewe alilenga kumnyima asirithi. Na haya yanatokea kwenye jamii, yanatokea sasa. Ima hataki amwingize kwa sababu pengine aliwahi kuoa pahali akapata watoto, sawa eh? Kwa hiyo akaona nikimuingiza na huyu mke na huyu si mama yao, sawa eh? Akaona hata na pengine mwanamke huyu aliwahi kuolewa kwengine akawa ana watoto huko kwengine. Kwa hiyo mtu akapanga mahesabu ya mbali ya kuwa huyu mwanamke atarithi, alafu sehemu atakayorithi yeye kama tuseme itakuwa ni robo au itakuwa ni thumun, na hii wanaweza kuja kurithi wanawe pindi akifa na mfano. Akapanga panga mahesabu hayo, akaona bora ni mwache tu huyu mwanamke ili hawa wanangu wa mwanzo wasiingiliwe kwenye mirathi yao. Fadhahaba aljamhur, kwa hiyo jamhur wakasema kwa lengo hilo baya ovu la huyo mume, basi mwanamke huyo atarithi, talaka itapita lakini atarithi. Waqala Shafi'i wa ahlu dhahir la tarith lianna at-talaqa al-ba'in yaqta'u al-mirath. Mimi nilitarajia zaidi kuwa kauli ya jamhur itakuwa inaendana zaidi na kauli ya jamhuri iliyotangulia huko mbele ya kusema kuwa ndoa inasihi, sawa eh? Kuwa makusudio ya mtu madamu hajayatamka, kwa hiyo haya hayatopewa uzito. Na hii ndio kauli ya Imamu Shafii walioendea na wanazuoni wengine wa madhhabi ya Dhahiri, wakasema la tarith, hapana, talaka itapita na kurithi mwanamke hatorithi. Kwa nini? Lianna talaqa albain yaqta'u almirath, kwa sababu talaka albain hii inakata mirathi. Wala ibrata bilqasdi albatin, na hakuna mazingatio ya kisheria ya kuzingatia makusudio yake yaliyokuwa ndani ya moyo wake huyu mume. Kama alikuwa na vitu vyake ndani moyoni kaviweka mwenyewe, kalenga mnyime mirathi, kalenga hivi, anajua mwenyewe. Lakini haya hayatoingia katika kuathiri talaka kutoka, yani kusibu talaka, wala hayatoathiri kuzuia mirathi.
Lianna alahkama tubna ala aldhahir wallahu yatawalla sarair, kwa sababu hukumu za kisheria zimeenda kwa mujibu wa dhahiri ilivyo, na mambo ya siri ya moyoni haya shani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama anna aljamhur qalu bimirathi almutallaqa bainan, juu ya kuwa kauli ya jamhur wao wamesema kuwa mirathi atarithi huyu almutallaqa bainan, illa annahum ikhtalafu fi mada baqai haqqi zawjati fi alirth, lakini wakakhtalifiana katika kubakia haki ya huyu mke katika mirathi. Fa inda alhanafiya, kauli ya madhhabi ya Hanafi, tarithu ma damat fi iddatiha, madamu yuko kwenye eda yake atarithi. Wa inda alhanabila tarith walau inqadat iddatuha ma lam tatazawaj. Wakasema madhhabi ya Hanbali kuwa atarithi walau inqadat iddatuha. Kwa hiyo inaonekana madhhabi ya Hanbali yanatofautiana na madhhabi ya Ash-Shafi'i, kwa sababu hizi wanazozitaja sasa hivi hizi ikhtilafu zao zinawahusu hawa waliosema kuwa atarithi. Sawa eh? Hawa waliosema atarithi, atarithi wakati gani? Ikiwa hivi atarithi hivi, harithi hivi, hawa ndio wanaozungumzwa sasa hivi. Kwa hiyo Hanafi wamesema atarithi kwa muda wote ambao yuko kwenye eda. Sawa eh? Wakasema kuwa atarithi. Wa inda alhanabila, madhhabi ya Hanbali, wao wakasema atarithi wala inqadat iddatuha ma lam tatazawwaj, hata kama eda ishamaliza, madamu hajaolewa atarithi. Waqala al-Imam Malik tarith, Imam Malik akasema atarithi sawaun inqadat iddatuha au lam tanqadi, ikiwa eda imepita au haijapita. Tazawwajat au lam tatazawwaj, ameolewa au hajaolewa. Wa inda al-Ja'fariyya, madhhab ya Ja'fari, tarithuhu fi khilali sana min talaqiha ma lam tatazawwaj, wakaeka muda kwa muda wa mwaka mmoja. Ama idha kana at-talaqu al-ba'in qabla ad-dukhuli, ama ikiwa hiyo talaka al-ba'in inayozungumzwa kabla hajamuingilia mwanamke, fa inna zawjata tarithu aidan ala qawli al-Imam Malik, kwa mujibu wa madhhabi ya Imam Malik pia tarithi. Wala tarith ala qawli al-Hanafiyya wal-Hanabila, madhhabi ya Hanafi na Hanbali hatorithi. Wakhtara al-Khallal min al-Hanabila mirathuha, Imam al-Khallal katika madhhabi ya Hanbali yeye akasema kuwa atarithi. Wa hadha huwa adh-dhahir min madhhab al-Ja'fariyya, na hii ndiyo kauli iliyokuwa ya wazi katika madhhabi ya Ja'fari, ala ma dhakarahu al-Imam at-Tusi fi khilafihi, kwa mujibu wa kauli aliyoitaja mwanachuoni Imam Tusi fi khilafihi katika kitabu chake kinachoitwa Al-Khilaf. Sawa eh? Chini kavuta namba 1, anasema Al-Khilaf. Nenda rejea kwenye kitabu Al-Khilaf cha Imamu Tusi juzuu ya pili, rejea katika ukurasa wa 456, rejea kitabu cha Imamu Shafi'i Al-Umm, rejea na kitabu Al-Hidaya, Al-Mughni, Al-Mudawwanat Al-Kubra na nyinginezo. Bahati mbaya inawezekana shekhe hapa hakutupa uoni wake, sawa eh? Nyuma kwenye ndoa ya maridh alitupa uoni wake, sawa eh? Akasema warajihu lana sihhat nikah almarid, sawa eh? Hiyo ndo aliyosema huko nyuma, lakini kwa bahati mbaya hapa hakusema chochote kwenye hii at-talaq katika hizi kauli ya aljamhur na kauli ya Imam Shafi'i na al-Dhahir, ipi anayoiona yeye ina nguvu. Mimi binafsi namili kwenye kauli ya Imam Shafi'i kwa hapa, kwa sababu kauli ya Imam Shafi'i itakuwa imeandana na zile adilla na misingi mikuu ya dalili zilivyo, kama ilivyoandana kauli ya jamhur pale mwanzo.
Kama ilivyoonekana kwa kauli ya jamhuri pale mwanzo kwenye nikaha iko hivi, basi na kwenye talaka iko hivi hivi. Kuipatia dalili kutenganisha baina ya talaka kupita alafu na kurithi, hivi ni vitu vitakuwa vigumu sana, kwa sababu unaposema kuwa talaka imepita na talaka yenyewe ni bain, kwa maana ya kuwa huyu mtu ameshatoka kwenye ismatun nikah, anaweza kuolewa na mume mwingine, atarithi kwa msingi upi? Si tumefahamiana? La, kama ni talaka ya mwanzo mfano, na talaka yenyewe haikumaliza na mtu bado yuko kwenye eda, inabidi anaweza akarejewa. Si talaka bain, sasa hii itakuwa ni talaka raj'i. Sisi tumefahamiana eh? Kwa hiyo inavyoonyesha hii, sijui kama watakuwa na mjadala kwenye hiyo, lakini ala kuli hal, kwa hapa kauli ninayohisi upande wangu mimi kuwa ina nguvu zaidi ni kauli ya Imamu Shafii, kwa sababu at-talaqul bain inakata mirathi. Madamu ishakuwa bain, kishatoka kwenye ismatun nikah, hawezi kurithi tena. Talaqul marid fi alqanun aliraqi, hii talaka ya mgonjwa, je, kwenye kanuni za nchi huko Iraki wanasemaje? Tunarejea tena kusema kuwa shekhe huyu hichi kitabu amekitunga kwa ajili ya manufaa ya watu wote wataalamu wanaosoma mambo ya kanuni na sheria, sawa eh? Kwa hiyo anaonesha jinsi gani ilivyokuwa sheria za nchi kama Misri na Iraki zaidi, kwa sababu yeye ni Muiraki, sawa eh? Kwa hiyo anawafundisha wale wanafunzi waone ile ima utofauti ima usawa baina ya sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na sheria za nchi, na zilipoenda kombo na wamekosea wapi na mfano wake, sawa eh? Huwa anatoa hii mifano maksudi ili kuwasaidia. Anasema qarara qanuni al-ahwali shakhsiyya al-iraqi, imetoa maamuzi kanuni ya mambo ya personal za watu, yani mambo ya ndoa, talaka na hizi zote zinaitwa qanun al-ahwali shakhsiyya, sawa eh? Kwa hiyo anasema namba 188 ya mwaka 1959, anna almutallaqa fi marad almaut tarithu min zawjiha, huyu almutallaqa aliyeachwa katika maradhi ya mauti atarithi kumrithi mumewe, illa tarithu min zawjiha illa annahu jaa bihukmin gharibin wa huwa anna talaqa almarid marad almaut la yaqa, isipokuwa wao wakaja na hukumu iliyokuwa ngeni, wakasema anayeacha kwenye mauti basi haipiti, sawa eh? Wa hadha khilafu almaruf fi alfiqh alislami, na hii ni kinyume na kile kinachojulikana katika fiqh ya Kiislamu. Min anna at-talaq yaqa ma dama sadira min ahli, kuwa talaka itapita madamu imetoka kwa mtu aliyekuwa anastahiki, sawa eh? Walmar'atu saliha liiqa'i at-talaq alayhi, na huyu mwanamke ilifaa kisheria kumwekea talaka, yani hakuna kizuizi cha sheria cha kufanya hivyo. Wa ahliyatu at-talaq la takhtalif bis-sihhati wal marad, na ule ustahiki na kusibu na kupita talaka haugusi suala la kuwa huyu ana afya au ni mgonjwa. Suala la afya na ugonjwa halina mazingatio kwenye talaka. Talaka inazingatia kuwa huyu mtu ni baligh aqil, anafahamu anachokifanya. Sisi tumefahamiana eh? Wala a'lamu ahadan min alfuqaha qala bi'adami wuqu'i talaq almarid, anasema ya shekhe, mimi sijui, sijaona, sina taarifa yote ya kuwa kuna mwanachuoni kasema kuwa talaka haipiti. Wa innama ikhtalafa alfuqaha fi mirathi almutallaqa bainan idha talaqa zawju wa huwa fi maradi almaut, wakakhtalifiana katika suala la maradhi tu, suala la aliyeacha, sawa eh? Suala la mirathi linalofungamana na hiyo talaka, hapa ndo walipokhtalifiana wao.
Waqad hakaina khilafahum, na tumetamka au tumesimulia khilafu yao. Wala khasna aqwalan fi hadhihi almas'ala, na kauli zao tumezifanyia ufupisho hapo nyuma. Amma alqanun almisri, amma qanuni ya Misri, faqad nassa ala anna az-zawja almutallaqa ba'inan fi marad almaut tu'tabar fi hukmi az-zawja. Wao wakatamka wazi kabisa huyu bado anazingatiwa, sawa, katika hukumu ya kuwa ni mke bado kisheria katika kanuni za nchi Misri. Idha kana talaq bighairi ridha, madam kamwacha bila ya ridhaa yake. Inamaanisha wao wameingiza kifungu chengine kipya cha kuwa mwanamke akiridhika itakuwa hiyo talaka imepita, sawa eh? Watarithu zawjaha idha mata wa hiya fil idda, na atamrithi mumewe, sawa eh? Madamu hukumu yake bado ni mke kwa mujibu wa kanuni ya nchi yao. Idha mata wa hiya fil idda, madamu yeye bado yuko kwenye eda. Fahuwa qad akhadha bimadhhabi alhanafiyya. Kwa hiyo kiufupi hapa madhhabi ya Misri kwenye kanuni Misri basi imechukua madhhabi ya Imam Hanafia, Imam Hanafi. Kwa hiyo madhhab alhanafiyya, madhhab ya Imam al-Hanafi. Kavuta huku chini kazitaja tu baadhi ya mada. Namba 2, la yaqau talaq la ashkhas alati bayanuhum, watu wanaofuata tunaowataja basi talaka zao hazisibu. Almarid fi marad almaut idha mata fi dhalika almarad wa tarithuhu zawjatuhu. Hiyo hukumu kwenye kanuni ya 35 iliyoashiriwa hapo, hiyo kwenye kanuni ya alahwal shakhsiya ya Iraki. Namba 3 kaivuta chini mada ya 11 kanuni ya mawarithi ya Misri, nambari 77 ya mwaka 43 1943. Tu'tabar almutallaqa bainan fi marad almaut fi hukmi zawja, aliyeachwa talaka hiyo atahesabiwa bado ni mke, idha lam tarda bitalaqi, madamu hajaridhika na talaka hiyo. Wamata almutalliq fi dhalika almarad, na aliyeacha akafa, wa hiya fi iddatiha, na bado yuko kwenye eda yake.
Lakini kwa kwamba mwanamke hahitaji ridhaa, lakini baadhi ya watu wanapokushakuwa wagonjwa wanawashauri wanawake.
Naam.
Kuna baadhi ya watu wakishapata ugonjwa huwa wanawashauri wanawake, kutokana na kesi yangu kama hizi maradhi ya sukari, sasa hivi mimi hali yangu iko hivi, unaonaje kama itakuwaje?
Sawa, watu kufanya suala jingine, inawezekana ufanyaji wao ni katika wema, lakini bado haihesabiwi kuwa ni kifungu cha sheria.
Sasa
Sawa eh? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waashiruhunna bil ma'ruf. Sawa eh? Kwa hiyo inawezekana ikatokezea kama hilo. Niliwahi kuletewa kesi mara moja, sijui yule bwana kama kishafariki au bado. Kulikuwa kuna bwana mmoja mtu mzima sana, alioa mwanamke mtoto umri wake mdogo. Yule bwana alikuwa umri wake mkubwa, sawa eh? Na Mwenyezi Mungu akaja akampa mtihani wa kupata kupooza mwili, sawa eh? Akawa viungo ubavu mmoja umepooza mpaka nguvu za kiume akapoteza, sawa eh? Sasa na yule mwanamke akawa anaulizia, akafika pahali akasema, bwana, mimi ni kijana na kwa kweli bwana, mimi niko tayari kumhudumia huyu mwanamme au huyu mume wangu kwa hali yoyote nitakaweza kumhudumia, na kishazaa naye watoto wakubwa, naona kama alikuwa kishawaozesha, lakini yule mwanamke alikuwa bado ni kijana, aliolewa mdogo sana yule mwanamke, naona kama atakuwa ameolewa kwenye umri wa miaka kama 15 hivi. Wakati huo, wakati anatokezea matatizo hayo, yule mwanamke ana umri kama miaka 30 wastani, inawezekana 30 au 28, kitu kama hivi, Allahu aalam, shasahau, au 32. Alimbadi na yeye mwanamke akasema, bwana, mimi nishastahimili sana, wallahi nishafika pahali naogopa kuiogopea nafsi yangu, sawa eh? Na yule mume alikuwa kishaandika nyumba kwa jina la mkewe pamoja na wanawe aliozaa nao, sawa eh? Lakini yule mwanamke akasema, bwana, mimi hii kaandika siku nyingi sana, wakati huo ni mzima na nguvu zake kila kitu, sawa eh? Lakini juu ya yote hayo mimi niko tayari kufanya nini?
Hata kama nitolewe kwenye hii mirathi, kwenye jina langu, kwenye hii, kama ndo wanaandikiwa hao watoto, watoto ni wake mwenyewe, waandikie, mimi anataka kunitoa basi anitoe tu, mimi sina shida ya hii nyumba, lakini nimefika pahali siwezi kustahimili. Hapo ilikuwa ishakatika kama miaka 4 au kitu kama hivyo, baada ya kuparalyze yule bwana. Sasa matatizo kama haya yanatokezea, wakawa sasa wanashauriana nini wafanye. Sasa ni kweli sahihi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waashiruhunna bil ma'ruf. Sote tunatakiwa mume na mke wakae kwa wema, washauriane. Inawezekana wakafika pahali wakashauriana kwa bwana, kutokana na hali ya mazingira yalivyo, itabidi tuachane. Sawa, ikawa inatafutwa ridha. Sasa hii ni talaka ambayo imekuja kwa njia ya kushauriana, lakini si kifungu cha sheria. Kuwa hichi ni kifungu cha sheria. Unaposema kifungu cha sheria, yani kumaanisha kuwa ni sharti, kwa maana ya kuwa mwanamke hakuridhika basi talaka hafanyi nini? Haipiti. Haiko hivyo kisheria. At-talaqu liman akhadha bisaq, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa, eh? Mwenye mamlaka na nguvu ya kuacha ni mume, na hapajasharutishwa ridha ya mke. Sawa, eh? Mwanamme anapoamua ye mwenyewe kwa sababu zake anazijua mwenyewe, akafata taratibu za kisheria, kama ilivyokuwa ni haramu kwa upande wa mwanamke kudai talaka. Sawa, eh? Ni haramu. Ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha at-talaq min ghairi ba'sin faharamun 'alayha raihatul janna. Nakumbuka kama qala alayhi salatu wassalam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwanamke yote atakayemtaka akaomba talaka kwa mumewe, niache niache, basi na sababu, hakuna tatizo lolote, sawa eh? Mambo ya kawaida tu, basi tu basi. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni haramu kwa mwanamke huyu kuiona harufu ya pepo. Sawa eh? Lakini katika vile vile kwenye aya nyingi zaidi nyingi tu zinazozungumzia, yani ukitafuta hikma ya haya ni kuwa maisha ya ndoa ni maisha ambayo ya kheri na neema, ijapokuwa kuna mitihani yake ya kila aina. Sawa eh? Watu hawatakiwi wafike pahali wakufuru zile neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana? Kwa hiyo ikiwa hakuna sababu mwanamke anapata dhambi, wallahu aalam, inawezekana ikawa mwanamume vile vile kuacha ovyo bila ya sababu, ikawa kuna dhambi, ikawa wewe umekosa nafasi kubwa ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Kwa wewe Mwenyezi Mungu kakupa mke wa kheri, lakini umeshindwa kukaa naye, sababu huna, pengine labda unapenda ubadilishe tu. Ah, bwana mimi naona nishakaa naye siku nyingi, tushakuwa tushafanana. Wako watu wengine na maneno ya kimaajabu ajabu kama hayo, naona tushakuwa tushafanana sasa hizi sura zetu, bora kila mmoja atafute mwenza mwingine. Sasa maneno ya maajabu, sawa eh? Yaani talaka inakuja kwa sababu za kisheria, sawa eh? Na sheria ya Kiislamu imechunga sana pasitokee talaka, na ndio maana watu wasiachane, ikawekwa talaka tatu na ikatakiwa utaratibu utoe moja moja, lakini wanaume ndio sie wanaume. Wakati mwingine mtu anaweza akachupa mipaka ya Mwenyezi Mungu, ima kwa kutaka, ila bila kutaka, ila ima kwa kutenzwa, ima kwa mawazo tu fulani, akaona bwana pengine kwa udhaifu wa nafsi yake, sawa eh? Kuna mtu mwingine nishawahi kushuhudia au kuhadithiwa, mtu kamuacha mke, lakini bwana aliondoka au alifanya kitu, alimbaada alijitenga na huyu mwanamke mpaka ile eda ikamaliza, sawa eh? Na yote iko kutokana na ule udhaifu wake, kuwa aliona kwenye ile jamii wale watu waliokuwa nao karibu ni watu ambao lazima watafanya nini, watamlazimisha kuwa lazima amrejee, na yeye hataki, sawa. Na siri za ndoa anajua mume na mke, labda azitoe, lakini siri za ndoa anazijua wao. Tumefahamiana? Kwa hiyo hakutaka yeye keshaazimia kwa bwana, hata huyu mwanamke mimi siwezi kuishi naye tena, basi keshachoka.
Hujui, inawezekana pengine anabughudhiwa, huwezi kujua, huwezi kujua maisha ya ndoa, huwezi kujua mtu, ni siri kubwa sana. Unaweza ukaona watu mbele ya macho yako wanazungumza kwa furaha na vicheko, lakini ukiondoka tu wewe mgeni, ukiondoka tu leo, basi zile nyuso zote zishageuka kama kuta mbili zinazotizamana hivi. Ile uso wa bashasha na furaha wote umefanya nini? Umeondoka ghafla moja tu. Yako hayo shatokezea basi kama matatizo kama hayo. Na yule mtu ilikuwa lengo lake ni kuwa bwana, mimi huyu kumrejea tena sitaki, sitaki. Sijui kama ilikuwa ni talaka ya tatu au alizitoa tatu kwa mpigo. Sawa eh? Wengine natokezea mtu anazitoa tatu kwa mpigo pap, ima kwa kufosiwa, ima ye mwenyewe kwa mazingira, bwana huyu mwanamke huyu yani atanifosi, au pengine kaka yake fulani au ami yake au pengine mzee wa yule mume, kuwa mjomba wangu, ami yangu hapa bwana watanzuia tu. Kwa hiyo ili kuondosha haya na kufanikisha langu, mimi ninamwacha, ninasafiri, sawa eh? Na baada ya hapo tutakuja kuonana baada ya miezi mitatu au minne. Hata akija kaonana naye tena, zile talaka zote zisha eda ishamaliza, sawa eh? Lengo lake kishatimiza. Sasa wale bwana, hata haiwezekani amrejee, akamwacha tatu. Inna lillahi. Sasa anakuwa yeye alimadi lile lake lishatimia. Sasa hatujui maisha ya ndoa kifupi ni maisha ambayo yana siri kubwa sana.
Kuna hikma gani Sheikh?
Naam.
Kuna hikma gani mwanamke kuambiwa kwamba akiomba talaka bila ya dharura za msingi kwamba amelaaniwa, lakini mwanamume akiacha mwanamke karuhusiwa yeye,
Si suala la kuwa karuhusiwa tu.
kama alivyosema Allah Subhanahu wa ta'ala,
Mimi sikumbuki, yani sizikumbuki zile hadithi sasa hivi, angalau nikakuletea kidogo, pengine labda kama tutafanya research ya ziada.
sababu aya inasema in aradtum istibdala zawjin makana zawjin fa ataytum ihdahunna qintara, kama mkitaka kubadilisha mke sehemu ya mke, basi mwachieni na aende, mwachieni alichochukua vile mchompa vile vile.
Kwanza hii aya haijatoa uhalali wa kufanya hivyo, kuwabadilisheni mfanye mtakavyo. Unajua aya usizisome kwa kuwa pamewekwa neno istibdala zauji makana zauji. Ukitaka kubadilisha mke pahali pa mke, manake wewe ruhusa, wewe badilisha tufanye utakavyo. Sio manake hivyo, utakuwa unachezea Qur'ani mtu. Sawa eh? Yani asili ya hii aya, wallahu aalam, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'din wa akhadhna minkum mithaqan. Sasa hii aya unatakiwa urejee huku nyuma, ya ayyuhalladhina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa karha wala ta'dhuluhunna litadhhabu biba'dhi ma ataytumuhunna illa an yatina bifahishatin. Hapa panatizamwa zile baadhi ya taratibu za dhulma ambazo wanazifanya waume katika kuwadhulumu wanawake, sawa eh? Mfano mtu kumrithi mke wa kaka yake, mfano yani huyu mke wa kaka yako au mke wa nani, ukaona bwana mwanamke huyu nikimwachia huyu akaolewa na mtu mwingine wa mbali, na huyu kaka yako alikuwa mamilionea, sawa eh? Ukaona hata haiwezekani, huyu bwana lazima nimuoe mimi, na yule mwanamke pengine wewe hakutaki shehe, akikutizama wewe mwenyewe jicho lako halijatulia, sawa eh? Jicho lako halijatulia kabisa, hata huyu si mume, simtaki mie, sio? Umenifahamu? Kwa hiyo mtiririko wa hii aya, wala ta'dhuluhunna litadhhabu bibadhi ma ataytumuhunna, kuwafanyia vitimbi ili alimradi mwanamke afike pahali aseme bwana, wewe si umenipa gari, wewe si umenipa kitu gani, wewe si umefanya hivi, wewe si unanidai hichi, vile vote mmekusanya. Yani wewe unamfanyia vitimbi na vitimbi, dhulma na dhulma, ili mwisho wake afanye nini? Akuachie alimradi wewe ufanikishe yako. Hizi dhulma wanazifanyia wanaume, waashiruhunna bilma'ruf, kaeni nao kwa wema, sawa eh? Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Manake hapa tunaaswa sana sisi wanaume, sawa eh?
Inawezekana ikawa kuna kitu fulani hukipendi kwa mkeo, lakini Mwenyezi Mungu inawezekana akaleta kheri kubwa sana ya kuendelea ndoa yenu. Sawa eh? Alafu ndio ikaja hii aya inayosema wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a. Bado hapa hukumu hii ya kusema in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, sio manake idha aradtum istibdala zawjin makana zawjin basi fanyeni tumtakavyo, mnayo haki ya kubadilisha kufanya. Sio manake hivyo, haikusema hii aya hivyo. Sawa eh? Aya imetaja mazingira yanayotokezea mtu akafika pahali kuwa anamuacha mkewe, sawa eh? Lakini wakati huo huo mwanamke yule alipewa mali nyingi na mumewe. Nini hukumu ya hii mali? Aya inazungumzia hicho, wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay. Inaendelea na mtiririko ule ule wa nyuma, usimdhulumu mwanamke, sawa eh? Mtu kafika pahali katika maisha yao anaoishi, kamwandikia mkewe nyumba, kampa hichi kampa hichi, pengine mke mmoja tu, sawa eh? Lakini akafika pahali kumetokezea matatizo, mazingira fulani yoyote anataka ukua, ikabidi kwa mazingira hayo sasa anataka kufanya nini? Kumwacha, sawa, anataka kumwacha. Kwa hiyo hii aya haikuja kuzungumzia badilisheni tu ovyo, sio lengo lake hii aya. Wallahu alam, sio lengo lake. Yaani usipandikize kitu pahali ambapo sipo. Sijui umenifahamu eh? Sasa hapa aya inasema hivi, wa ataitum ihdahunna qintara, ikiwa ulimpa mume mkeo qintaran, mali nyingi sana, na ikafikia mazingira ya kuwa nyinyi mfanye nini? Muachane. Maana yake wewe umefikia pahali sasa inabidi lazima ubadilishe tu, badala ya kuwa na mke huyu lazima umwache, utafute mke mwingine uoe mbadala. Sasa hii sio maana yake badilisheni. Hii haya kubadilisha, neno kubadilisha hili ni mazingira haya. Sawa, ni sawa sawa na kule mfano ya ayyuhalladhina amanu la taakulu riba adhafan mudhaafa. Mtu anaweza akachukua hoja akasema, tumeambiwa tusile adhafan mudhaafa, kwa maana ya kuwa ikiwa ni kidogo tufanye nini? Hakuna tatizo. Sawa eh? Wanazuoni wakasema watu walikuwa wana utaratibu mbaya, sisi tumefahamiana eh? Mtu anadhulumu, anakula riba, na akifika mwisho ambao wa kulipwa lile deni, jamaa bwana, kutokana na wakati bwana, sasa vipi vipi, unaongeza muda tuongeze riba au unafanya vipi? Kwa hiyo aya ikaja ikabainisha zile ahkamu kwa bwana, dhulma juu ya dhulma hizo, sio maana yake ikiwa kidogo inakuwa ni halali, la. Sisi tumefahamiana eh? Sasa hapa inazungumziwa ikiwa mwanamke ulimpa mali nyingi, ikafika mazingira fulani, anatokezea mazingira sawa eh? Pengine mazingira yule mwanamke mwenyewe akamwambia mumewe, wangu mimi naona bora uniache, nishafikwa na hali mbaya, pengine kapatwa na kilema, kapatwa na maradhi, kapatwa na ajali. Sawa, inatokezea wanawake wanapatwa na ajali mbaya sana, ajali za magari, ajali zozote zile zinazokuwa. Sawa eh? Akafika pahali yule mwanamke akamwambia mumewe, bwana, naona unasumbuka sana, unateseka, ushanistahimilia sana, mimi naona bora uniache. Najua unanipenda, unanithamini, lakini nahisi kama na kudhulumu. Sawa eh? Wewe bado una fursa, unaweza ukafanya nini? Ukaoa. Kwa hiyo mimi niache. Sasa yule mwanamume inawezekana pengine anataka kumwacha, lakini anafikiria, ja, sasa hii nyumba nishamwandikia huyu jamaa, sasa inakuwaje? Sasa aya ndio imekuja kuzuia hii dhulma hapa, fala ta'khudhu minhu shay'a atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina. Kwa hiyo msingi wa aya hii ni kukinga dhulma za wanaume dhidi ya wanawake kwenye mali ambazo wanawapa. Umenifahamu eh? Sio msingi huu kumhalalishia mwanamme aache atakavyotaka. Sio tufahamiana? Kwa sababu huku nyuma ulikotoka kidogo tu, aya yenyewe inasema kaeni nao kwa wema, fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Kwa hiyo aya zinazidi kutuasa kwa sisi tubakie na Wanawake tusiache, hata kama kuna madosari dosari, hata si wanaume tuna dosari nyingi tu, sawa eh? Wewe pengine uzioni, lakini mke akiamua sasa hivi siku akakasirika akaamua kuhesabia matatizo yako, wewe mwenyewe mengine unaweza ukasema haya mengine sio, lakini haya mengine ndio. Tunayo mapungufu yetu, sawa eh? Wallahu a'lam. Kwa hiyo bado mimi narejea pale pale. Nakumbuka kuna aya moja sasa hivi wallahi hainihudhurii. Subhanallah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu shani yake kubwa sana. Yaani mimi nasema hii aya siipati, kumbe hapa nilipofungua ndio ipo hiyo aya ninayotafuta. Aya ya 211 anasema sal bani Israila kam atainahum min ayatin bayina wa man yubaddil ni'mata Allahi min ba'di ma ja'athu fa inna Allaha shadidul iqab. Aya hii nimekuta wanazuoni wakubwa sana wanaistadil, wanatumia ni dalili kubwa sana unapopewa neema fulani yoyote ile, sawa eh? Ukaitupilia mbali pasi na sababu ya msingi sawa eh? Wewe umebadilisha neema Allahi kufra, sijui tufahamiana eh? Na miongoni mwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu kupewa almar'atu as-saliha, mwanamke mwema, mwanamke si mzinifu, mwanamke anaswali, anafanya mambo ya khairati ya kila aina, sawa eh? Kwa kuwa hiyo wewe uamue tu hivyo ovyo umwache tu, haifai, haifai, sawa eh? Na ndio maana wakasema wanazuoni abghadhul halali ila Allahi at-talaq. Na ikiwa hapana basi yoyote, kuna hofu kubwa ya kuhofiwa kuwa wewe unakufuru neema ya Mwenyezi Mungu, yani hujaipa haki yake, ndio kukufuru kwenyewe, sawa eh? Hujaipa haki yake na ustahiki. Wapi tumefika? Tumetoka sana. Sadisan almaut, tumemaliza hapo kanuni ya Misri eh? Sadisan almaut, jambo la sita mauti, miongoni mwa awaridul ahliya.
Ana kanuni msuli maliza.
Tushaimaliza hiyo Ndio tukataja bighairi ridaha watarithu zawjaha idha mata wa hiya fil idda fahuwa qad akhadha bimadhhabi alhanafiyya. Tukasema hawa wamechukua madhhabi ya kihanafi, sawa eh? Tumemaliza hapo. Tunaenda sadisan, jambo la sita katika awaridh alahliya, sawa eh? Almaut akhiru alawarid alsamawiyya, katika vizuizi vya kimbingu ambao viko nje ya uwezo wa mwanadamu ni mauti. Wabihi yakunu linsana ajizan ajzan tamman yatarattabu alayhi inidamu ahliyatul ada, sawa eh? Hapa mwanadamu anakuwa ajizan ajzan tamman, anakuwa hapa ndio ameshashindwa kabisa, hawezi kutekeleza lolote katika majukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kishakufa ule uhai haupo tena, sawa eh? Hapa anahesabiwa au kinachotokea inidam ahliyatul ada, ule ustahiki wa kutekeleza wote unafanya nini, haupo tena. Fatasqutu anhu jamiu at-taklifati ash-shar'iyya, majukumu ya kisheria yote ya kukalifishwa yeye afanye hivi, afunge, ahiji, yote yanaondoka. Lianna algharada minha alada an ikhtiyarin, anatakiwa mtu afanye ndiyo lengo lake, huku ana uwezo wa kuchagua, na huyu hana uhai. Wal ada bil qudra wala qudra ma'a al maut, sawa eh? Kutekeleza kunaambatana na uwezo, na uwezo na mauti ni vitu viwili tofauti kabisa. Liannahu ajzun khalis, huyu ndo kashindwa hasa. Mauti ni ajzun khalisun. Walihadha qala albadh alhanafiya bisuquti zaka an almayit fi hukmi dunya, wakasema wao hata katika hukumu ya kidunia zaka nayo inaanguka. Fala yajibu adauha min atarika, wakasema hata kwenye tarika haiwajibiki kuitoa, sawa eh? Idha kana almayit lam yuaddiha fi hayati, ikiwa yeye hakutekeleza kwenye maisha yake, kuwa huyu mtu alikuwa hatoi zaka, anaishi tu hatoi zaka.
Sawa eh? Sasa warithi wake ndio wamekuja kurithi. Huyu bwana ikahesabiwa mali yake, mali yake anamiliki milioni 300, 400, 500, lakini hajapatapo kwenye umri wake kutoa zaka. Je, inawajibika warithi wake watoe zaka? Madhhabi ya Hanafi anasema haiwajibiki kabisa. Lile ni jukumu lake yeye, hakutekeleza kwa wakati lake yeye, si letu sisi. Kaacha mali, watu wanarithi. Tumefahamiana eh? Lianna fi'la al-mukallaf huwa al-maqsud fi huquqi Allah ta'ala wa qad fata bil maut, kwa sababu kitendo cha huyu mukallaf ndio kilichotakiwa kwenye malengo ya sheria, alikuwa anapimwa, hiyo ndio ibtila, ndio mtihani wake. Kwa hiyo kaufeli. Sawa eh? Lakini ikitokezea mfano kwa mzee wetu anatoa zaka siku zote, miaka yote anatoa zaka, na ilikuwa mwaka huu Ramadhani hii hatujafanya hesabu tu, sawa eh? Lakini ni mtu ambaye anatoa zaka. Kwa hiyo pia kwa upande wake yeye itakuwa imeanguka, kwa sababu yeye ni mtoaji, lakini ile siku kawaida yake ikifika labda mwezi 8 Ramadhani anaanza kufanya mahesabu, sawa eh? Alafu ikifika mwezi 14, 15 na kwa mahesabu yake ameshamaliza, anatoa zaka yake. Kwa hiyo ni mtekelezaji wa zaka, lakini ule muda ambao kitaratibu zake ndo anaenda nao kwa mujibu wa mipangilio yake haujafika, kafariki kabla kwa siku 2 3. Je, inawajibika kwetu sisi? Wakasema la, haiwajibiki. Kwa madhhabi ya Hanafi kuwa haiwajibiki. Wale waliopokea watakuwa sasa wanarithi mali wao upya, na hapo ndio alhauli inaanza kwao, sawa eh? Lakini wakipendelea, na inawezekana ikawa ni mimbabil aula wa aslam, na kumtakasa zaidi mzee wao, kwa kuwa bwana huyu alikuwa kama uradi wake ule, kifika wakati wake ule, kwa maana ya kuwa mlikuwa mnajua na pengine ushamsikia sasa, kesho kutwa bwana msijimkarini bwana, tatuwepo hapa, tatu tuje tufanye ile, tufunge mahesabu yetu, tutoe zaka. Najua kama huyu mtu alikuwa ana azma, sawa eh? Na hasa ikiwa iliwajibika kabla ya muda ule, hapo itakuwa haina mjadala, mtalazimika kutoa. Yani mfano kwa mujibu wa mahesabu, mara nyingi watu wanavuta ule muda kwenye Ramadhani. Yani mfano muda wake wa kutimia ile hawalani alhaul, kufika ule muda wa kutoa zaka, yeye uko mfano labda kwenye mwezi, kwenye mfunguo 3, sawa eh? Au uko kwenye mfunguo 6, tumefahamiana. Akaamua yeye mwenyewe afanye mahesabu fulani, akairejesha nyuma kwa ajili ya kutafuta fadhila za kupata kwenye Ramadhani. Akaamua mfano, mimi nawajibika hapa, lakini mie ninasamehe muda wa miezi 3, 4, 5, mimi kuanzia sasa zaka yangu nitakuwa naitoa kwenye Ramadhani. Kwa hiyo kageuza ule mzunguko wa mwaka, na hakujikata, bali kaamua kusamehe, sawa eh? Kwa maana ya kuwa akatoa kabla ya muda na akaweka kuwa ule ndio muda wake. Kwa hiyo kawa huu ndio muda, ukifika hapa ndio hauli imefika. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kama muda ushafika hapa hamna mjadala, inamaanisha yeye alikuwa yuko tayari kulipa lile deni, sawa eh? Na hili ni zinaingia katika duyunullah subhanahu wa ta'ala, sawa eh? Kwa hiyo tunawajibika, wale warithi wanawajibika wafanye nini? Wafanye hesabu, watoe zaka, wakishakumaliza ndio kile kilichosalia ndio tarika yao, wataenda kwenye madeni mengine na taratibu zitafuata. Wa inda al-ba'd al-akhar ka-Shafi'i la tasqut az-zaka bil-maut lianna al-mal huwa al-maqsud min az-zaka la fi'l al-mukallaf. Madhhab ya Imam Shafi'i, yeye Imam Shafi'i mwenyewe anasema kwa bwana zaka haianguki kwa kufa, sawa eh? Kwa sababu kinachopimwa pale ni ile mali kutakaswa, na kuna watu haki zao ndio zimewajibika pale, na sio kitendo cha ule mukallaf tu. Wa ikhraji almali alwajib zaka min atarika mumkin, na uwezekano wa kuitoa upo. Fala yasqutu alada, kwa hiyo aladau hapa haianguki, itabidi atolewe tu. Tumefahamiana? Amma ahliyatul wujub, ama suala la ustahiki wa kuwajibika, faqad qulna innaha takunu bidhimma, tushatangulia kusema wujubu huu unawajibika hata kwa mtoto pengine aliyokuwa kwenye Kwenye tumbo na aliyeko ndo kwanza anazaliwa mfano, sawa eh? Wala khilafa baina alfuqaha fi anna dhimma tafna ba'da almaut, dhimma inaondoka baada ya mauti. Walakin fi fanaiha ba'da almaut mubasharatan aqwal alfuqaha, lakini je, ndio inaondoka moja kwa moja kwa kufa tu, yameisha kila kitu? Nujizwa kama yali, kuna kauli nyingi za wanazuoni hapa, sawa eh? Tunaziletea ijazu, ufupisho tu kidogo kama ifuatavyo. Muda unaruhusu? Aya. Alqaulu alawwal, kauli ya mwanzo, innaha tafna ba'da almaut mubasharatan. Wako waliosema bwana ahliyatul wujubi au adhimma inapotea kwa kufa tu, lianna asasaha hayatul insan wa bilmauti zalat hayatu, msingi wake ni maisha ya mwanadamu, uhai wake, na kwa kufa uhai umetoweka. Fatazulu dhimmatu fala tabqa lahu ahliyatu wujub la kamila wala naqisa. Hapana ahliyatu wujub, si kamili wala naqis, kama ahliyatul ada imeshaondoka kila kitu. Hii ni moja katika kauli za wanazuoni. Amma duyunuhu famasiruha suqutu idha lam yatruk almayyit malan. Mtu anaweza akajenga hoja sasa, ikiwa na madeni, madeni kama hana mali yanaanguka moja kwa moja tu, sawa eh? Walbaqa in taraka malan litaalluqiha bihi, sawa eh? Na kauli nyingine ikasema kama anayo mali basi dhima itakamata kwenye, itafungamana na ile mali, yale madeni yatafungamana pale. Wa min thamma yajibu alwafa, na itawajibika waliokuwepo watimize. Wa ala hadha alqaul ba'd alhanabila, baadhi ya madhhab ya wanazuoni wa Hanbali wamesema kauli hizo. Kauli ya pili, dhimmatul mayit la tafna, dhima ya maiti haifi, walakinna tad'uf au takhrab, sawa, ina dhofu tu au inaharibika wanasema. Walidhifa tabqa ma ahliyatul wujub fi aljumla, kiufupi ahliyatul wujub inabakia, walakin la taqwa hadhihi dhimma allati yadhafa almaut, lakini dhima hiyo iliyodhoofishwa na kuharibiwa na mauti haiwezi ala tahammuli duyun, kubeba madeni almursala, sawa yaliyoachiwa, in lam yakun hunaka ma yuqawia min mali tarakahu almayit, sawa lazima iwepo mali ambayo tarakahu almayit, ameiacha maiti, ndio pale itaning'inia ile deni katika mali hiyo. Au kafil, au kama kamwacha mtu msimamizi, kana kad kafala daina fi hayati almadin, kama alibeba deni. Mfano alikwambia bwana, au mtu alikwambia bwana, huyu unamdai kiasi kiasi, kama Mwenyezi Mungu atamjalia kupona sawa, kama itakuwa Mwenyezi Mungu atachukua amana yake, basi nabeba mie deni. Kasema hayo mbele ya mgonjwa ambaye alitarajiwa kufa, sawa eh? Au mfano yule mgonjwa mwenyewe, bwana, lile deni lako bwana, kama nitaishi sawa, kama nini bwana, utamfuata huyu bwana, sawa eh? Wa biduni hadha wa dhak yasqutu ad-dain wala yabqa. Kauli hiyo ya pili nasema ikiwa hakuna hili wala lile, basi deni linaanguka wala dhima haibaki yoyote. Watarattaba ala hadha alqaul, na kwa mujibu wa kauli hii, adam jawaz kafalati daini amman mata muflisan, kwa maana ya kuwa ikiwa mtu kafa kafilisika, basi halitobebwa baada ya mauti, kwa mujibu wa kauli hii, kwa sababu hii imesharutisha lazima awe yule maiti alikuwa hai mgonjwa ndo akayasema maneno yale na yule kubeba dhamana, sawa eh? Wayadullu ala suquti daini fi hadhihi alhala suquti almutalaba, na hoja ni kuwa wewe utamdai huyo maiti, umdai vipi? Kule kudai kwenyewe kunaanguka. Mimi nilikuwa ninamdai huyu na kesha kufa, sasa nitamdai vipi? Kwa hiyo kwa kuwa yeye almutalaba kumtaka akulipe hakuwezekani tena, sawa eh? Kwa hiyo akasema inaanguka. Naam, walihadha arafa ad-dain bianna wasfun shar'i yadhhar atharuhu fi tawajjuhi almutalaba. Ndio maana wanazuoni walipotoa definition, taarifu ya deni ni kitu gani, sawa eh? Wakasema ni sifa ya kisheria inadhihiri athari yake katika kuelekeza madai. Hivyo ndio walivyotoa taarifu ya deni. Deni ni nini? Sawa eh? Waqad saqatat almutalaba bilmauti fala yabqa ad-dain, na kwa kufa almutalaba nao umekufa.
Sawa eh? Kwa hiyo deni inaanguka. Amma alkafala fa hiya al-ukhra la tasih anil mayyit almuflis. Ama kafala vile vile wakasema nayo ndio hivyo hivyo, lianna alkafala shuri'at liltizami almutalaba, kwa sababu hiyo kafala nayo vile vile ilitakiwa wewe ufanye nini? Uje kudai bima ala alasil, ulipwe ile haki ambayo alikuwa anawajibika akulipe nani? Alasil. Alasil ni yule mdaiwa, sawa eh? La iltizam aslu dain. Kwa hiyo sio kuwa asli ya deni ile kuibeba yule, ni kuwa wewe ulistahiki ulipwe na yule unayemdai. Bidalili bakai deni ala asil baada kafalatihi, kwa sababu bado deni lile litakuwa limebakia kwa yule yule kafili, juu ya kuwa huku kuna mtu kabeba dhamana, lakini yule yupo na akiamua kulipe limeanguka huku, sawa eh? Kama kana kabla, kama ilivyokuwa nyuma. Wa haithu inna almutalaba saqata ala asil bilmaut, na kwa kuwa mutalaba kwa yule mtu umeanguka kwa kifo chake, fala yasihu iltizam almutalaba baada suqutiha. Kwa hiyo hukukutaka tena na kudai kutakuwa hakuko tena baada ya kuwa kushaanguka kwa sababu ya mauti. Wabitali la yumkin tahaqquq maana alkafala allati hiya ibara an dhammi dhimma ila dhimmatin fi almutalaba, kwa sababu hii kafala itakuwa kufanikisha kwake, ukiuliza nini kafala utaambiwa ni kuibeba dhima ukaiunganisha na dhima ya mwingine katika kudai. Fala tajuzu alkafala, kwa maana hiyo hapo itakuwa pia alkafala haina nafasi. Faidha ma wufiyat duyunu almayit wa sufiyat tarikatuhu faniyat dhimmatuhu wa talashat. Tumeruka au tuko sawa? Faidha ma wufiyat duyunu almayit, kwa hiyo yakilipwa madeni ya maiti, wasufiyat tarikatuhu na likatakaswa tarika yake, faniyat dhimmatuhu wa talashat, dhima itaondoka. Lianna wujudaha faniyat na talashat maana moja eh? Lianna wujudaha kana lidarura ifai lhuquq wa tasfiyati tarika, lengo la kubakia kwake hiyo dhima ni ifai lhuquq, kuzitekeleza haki za watu na kuisafisha ile mali. Wadharura tuqaddaru biqadariha, na dharura zitapimwa kwa vipimo vyake. Fa idha zalat ad-darura wajaba i'tibari dhimma ma'duman tamaman, dharura ikiondoka dhima inaondoka totally. Wa huwa waqi'uha haqiqatan, na ndiyo uhalisia wake. Kauli ya tatu, inna dhimmata almayit tabqa wala tafna, dhima maiti inabakia haitoeki. Fatabqa mashghula biduyun, atakuwa yule mtu mdaiwa mdaiwa tu, sawa eh? Wayutalabu alqayyimu ala tarikati biadaiha minha, na yule anayemsimamizi wa ile mali ya urithi atatakiwa yeye atekeleze, lakini ule ujubu bado, dhima iko pale pale kwa maiti, sawa eh? Watarattaba ala hadha rai jawaz kafalati dain amman mata muflisan. Kwa maana hiyo, kwa mujibu wa kauli hii ya tatu, hata mtu akifa amefilisika, anaweza akatokezea mtu akafanya nini, akambebea yale madeni yote akamlipia. Wa adam suqutu daini anhu, na kuwa deni hazianguki, hata walau lam yataqaddam ahadun likafalati, hata kama hakuna mtu alifanya nini, aliyejitokeza kuyabeba. Wayahtajuna lira'yihim fi adami suqutu daini an almayit almuflij wa jawaz kafalatihi, kilichowafanya wajenge hoja ya rai yao hiyo, sawa, na kuwa inajuzu kufanya kafala, anna tabarrua an hadha almayit biadai daini sahih, kuwa je, mtu akitokezea, ukiulizwa swala, katokezea mtu kasikia maiti fulani alikuwa akidaiwa 300,000 na fulani, akaamua bwana, 300,000 nitailipa mie, akaenda akachukua pesa akamlipa, kitendo chake hiki kisheria sahihi si sahihi? Umenifahamu? Jawabu ni kitendo sahihi na ni kheri na ni wema, sawa eh? Madamu ni sahihi, kwa hiyo inajuzu kumbebea na kwa dhamana au kafala au vote vile, kwa hiyo inajuzu. Wayathbutu liddain haqqu listifa min almutabarri', sawa eh? Na yule aliyedai yule mdai, yani yule mwenye deni, anayo haki ya kutaka kuchukua au kupewa kutoka kwa yule almutabarri' aliyejitolea.
Sawa eh? Wa hadha alhaq a'la min haqqi almutalaba, na hii ni kubwa zaidi kuliko kudai. Sawa eh? Mimma yadullu ala baqai dain, zote hizi zinaonyesha kuwa deni lipo linabakia bado. Wa aidan fa inna kafalata alhayy almuflis sahiha ma ta'adhur alistifa, hivyo mtu kama kafilisika yuko hai kabisa, sawa eh? Na akawa anasikitika na huzuni zake, akenda rafiki yake, wana vipi hali yako? Ah, ndugu yangu ndo nimefilisika hivi, mitihani mitupu, madeni matupu. Kaambia ndugu yangu bwana, usisikitike bwana, chukua pesa hizi kidogo zitakusaidia, nayo madeni yako niandikie mimi. Naye yuko hai, sawa eh? Kwa hiyo kumkafili akambebea dhamana inajuzu, hali ya kuwa yeye maa taadhuri listifa, yeye hawezi kuyalipa haya madeni, mie siwezi kuyalipa. Ni kweli ikiwa mtu atakuwa na madeni makubwa na akatokezewa na mitihani, ataweza kuyalipa? Hawezi, Sheikh. Hivyo wewe leo ambie bwana, una madeni unadaiwa milioni 100, sawa, na uwezo wako pesa unazomiliki milioni 1 na ukatafute kazi yoyote ya kufanya, hivyo mwaka gani utaweza kulipa hiyo milioni 100? Itawezekana kweli? Yo ubahatike kweli kweli, lakini si jambo jepesi, sawa eh? Je, kumkafiri mtu kama huyu sahihi? Sahihi. Fatasihu kafalatul mayyit almuflis aidan. Sasa kama usahihi huko kwa aliyekuwa hai na hawezi kulipa, je, aliyekuwa mayit? Wote si sawa tu hawa? Mmefahamu hoja yao eh? Haya. Wa yuayidu hadha. Sasa mbali ya hayo akasema kinachotia nguvu hii kauli hii, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ajaza kafalata ad-daini ba'da al-mauti, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyajuzisha hayo, sawa eh? Chini kavuta namba 1, kama fi hadithi Salama bin al-Aqwa hina ma qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam sallu ala sahibikum, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuwaambia masahaba zake, sawa eh? Je, huyu bwana ana deni? Sawa eh? Akasema ndiyo ya Rasulullah. Akasema sallu ala sahibikum, basi msalieni nyie. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaacha kumsalia, na sio kuwa ni haramu, lakini hii ilikuwa inaonyeshwa kwa bwana madeni ni jambo kubwa na zito, safisheni haya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawalea masahaba wasife na wajitahidi wasife na madeni, sio tufahamiana eh? Kwa hiyo moja ilikuwa inawapa uchungu watu, da bwana mie bwana bora nife njaa, lakini kukopa kopa huko hata jankafa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ansali, sawa eh? Kwa hiyo lidainin alai, kwa sababu ya deni tu anadaiwa. Faqala Abu Qatada salli alayhi ya Rasulullah, ya Rasulullah msalie, wa alayya dainuhu, na deni lake nabeba mimi. Fasalla alayhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamsalia. Sasa kama haijuzu kafala, ingemsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana ya kuwa hii ndio kauli iliyokuwa yenye nguvu, sawa eh? Madeni na haki za watu hazipotei, natakiwa kulipwa, sawa eh? Na watu watawajibika ima kwa kujitolea, ima kwa upande wa tarika yake, mali aliyoacha. Wallahu a'lam, wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Fa idha ma suwiyat duyunul mayyit, kwa hiyo madeni yakisawazishwa, wasufiyat tarikatu, na mali iliyoachwa mirathi ikasafishwa, talashat anhu inda dhalika dhimmatuhu walam yaud yatamatta bi ayi shay min aliyati alwujub. Kwa hiyo hapo dhima yake inafanya nini? Inaondoka yote, anasafika safi kabisa. Hapa tunapata nguvu ya kuonesha kuwa ile ahliyatul wujub inabakia juu ya udhaifu wake wa kuweza kutekelezwa. Sawa eh? Naam, kuna swala? Naam.
Mwaka jana, Ramadhani ya mwaka jana, jirani yangu alifiliwa na mamake mzazi, lakini alikuwa zile funga anazifunga kifamili, lakini bahati mbaya kwenye Ramadhani kama ya 17 hivi alifariki.
Naam.
Baada ya kufariki mfungo mosi, yule bwana mkubwa, yani ni mwanawe mzazi, akawahi katika mambo yetu, akanambia anaomba mfunga, umefunga nini kama yani, akanambia Yeye kafunga, yani tulikuwa tuna mambo yetu tu.
Ana?
Sasa katika kwetu akaniambia mie kafunga, nikamwambia umefunga nini? Namuelezea mama funga yake. Sasa na kwa somo letu tunalosoma, naamini yule itakuwa
Msizibe mdomo kwa naona kama
msizuie mdomo. Katika somo letu tunalosoma yule tunaamini itakuwa ule wajibu kwake umeondoka, lakini sasa huyu labda alikuwa akifanya vile kwa niaba gani? Binafsi.
Inawezekana yeye alikuwa anafanya kwa mapenzi tu, kwa mama alikuwa kakusudia kufunga mwezi mzima, lakini ndo mauti yamemjia tu, kwa hiyo kapenda mwenyewe ammalizie. Inawezekana ni hivyo, au kama alikuwa yeye ni msomi kasoma, sawa eh? Kwa hiyo inawezekana kaingia kwenye kauli ya wanazuoni ambayo naona kama itakuwa ipo ya kuwa nia ya Ramadhani ya kuwajibika mwezi mzima inapatikana mtu na kuingiliwa ule mwezi wa Ramadhani, sawa eh? Kwa hiyo inawezekana hata kama itakuwa ni kauli ina udhaifu fulani, basi inawezekana bado akawa kakamata hiyo kwa bwana huyu mama alitaka kufunga funga yote na funga imeingia, kwa hiyo imemlazimu yote, sawa eh? Lakini kwa kweli kilichomlazimu mama ni hicho alichokifanya kwa uhai wake, sawa eh? Mambo ya ibada ya mtu binafsi yanavunjika baada, yani ukifika ile mauti tu, sawa eh? Sasa kama kuna vitu huku nyuma alikuwa anadaiwa utavifanya. Mfano siku tatu nne za mwisho aliumwa, alikuwa hawezi kufunga, lakini inawezekana mtu pengine kafa hali ya kuwa amefunga, sawa. Lakini kitokezea kuwa siku tatu nne aliumwa na akazidiwa sana, hakuweza kufunga. Sasa zile ndo zinakuwa hazina utata katika kumlipia. Sijui umenifahamu eh? Naam. Wallahu a'lam. Naam, tafadhali.
Sisi ni watoto katika familia ya watoto watano. Baba yetu amefariki, anadaiwa, ana deni la mwezi wa Ramadhani. Tunaweza tukafunga kugawana zile siku watoto tukazifunga kwa pamoja kwa ajili ya kumlipia mzee funga zote.
Siku ambazo anadaiwa za Ramadhani mtamlipia tena. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema uqdu fadainullahi ahaqu bilqada, mlipieni mzee wenu, deni la Allah linastahiki zaidi kulipiwa. Kwa hiyo watoto wanatakiwa wamfungie, sawa. La kama ilikuwa uwajibu wake wa kisheria, ilikuwa ni uwajibu wa kutoa fidia. Mfano alikuwa ni mtu mzima hawezi hata kufunga, yeye alikuwa na fidia, basi watamfidia. La ikiwa hawana uwezo wa kifedha, wao uwezo wao ni kumfungia, ndio wepesi wao, watamfungia, hakuna tatizo.
Watoto wanadaiwa mwezi siku 30, tunaweza kugawa tufunge siku 5, mwingine 5, mwingine 5.
Hakuna tatizo. Hakuna tatizo. Mkigawa, akiamua mmoja, mkagawana watu watatu, sita, saba, haya wewe funga nne na wewe nne na wewe nne, hakuna tatizo. Vote mtakaofanya deni limelipika. Mkiamua mtafute watu wa nje, lakini tu wasilipwe pesa.
tunaweza kutumia siku moja sote.
Inawezekana bwana, inawezekana.
Mtoto wake ni saba, naye anadaiwa siku 7.
Na inawezekana, hakuna tatizo, wote wakafunga siku moja na ikawa dhima yake imeondoka mzee, kwa sababu kafungiwa funga saba, si lazima ziwe siku saba tofauti kama mwezi ulivyo. Naam,
Shehe, umeanza mwezi wa Ramadhani, mzee wetu ameugua mpaka Ramadhani imeisha. Amefunga siku nani, imefika siku tarehe 20, mwezi 20 kafariki mzee. Toka ilivyoanza Ramadhani hana uwezo wa kufunga Ramadhani. Kafa ndani ya nani tarehe 20. Je, hizi siku tutamlipia ni deni kwake au sio deni?
ni deni
Alikuwa hana uwezo wa kufunga.
ndiyo, kwa sababu kama hana uwezo wa kufunga alitakiwa afidiwe. Sawa eh? Naam.
Hii zaka shekhe, hii zaka ni haki ya Allah, haki ya wanadamu.
Inaitwa haki ya Allah, lakini maana yake ndio hiyo hiyo haki ya jamii. Si tuliisoma kule nini maana haqullahi? Tulisema inaitwa haqullahi kwa kunasibishwa kuwa ni kitu kikubwa sana, lakini faida zake ni kwenye haki ya jamii, ndio maana ikanasibishwa kuwa haqullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana wa zidna ilma birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.